Hey guys, leo tunakuja na gari aina ya Toyota IST. Toyota IST. Gari moja nzuri sana, gari yenye muonekano mzuri, gari ambayo inapendwa na kila mmoja, awe tajiri au mtu wa kawaida. Gari hizi zinapendwa sana na zimenunulika sana. Kwa hiyo leo kwenye gari hii tutaenda kuangalia ndani tu, tutaenda kuangalia jinsi ilivyo ndani, lakini pia tutaenda kuangalia kuna baadhi ya vibatani batani ambavyo tunaenda kuiangalia kwa ndani na mfumo wake jinsi ilivyo kiufupi zaidi. Twende. Bwana, gari hii inaonekana kama inavyoonekana. Inaonekana hivi. Inaonekana bomba kabisa na kidashboard fulani hivi kizuri zuri hivi, si unajua? Yani kama hivi. Dashboard yake inaonekana kama inavyoonekana. Kwenye gari hii nataka tukacheki kuna baadhi ya vibatani ambavyo viko humu, tutaenda kuviangalia. Bwana, gari kwanza ukikaa unakuwa na muonekano fulani yani mzuri, unakuwa umekaa umerelax kwenye hii gari. Kwa hiyo tunaenda kuangalia, kuna vitu tunaenda kuviangalia leo kwenye gari hii. Kwanza gari hii ukiwa umekaa yani unakuwa umerelax kama unavyoona yani. Unakuwa umeonekana kwa muonekano mzuri. Kwa hiyo gari ina muonekano mzuri kama hivi. Hii gari bwana IST ukishakaa hivi. Kwanza hizi gari ndogo ndogo hizi zinakuwaga kila kitu ni umeme automatic, yani kila kitu umeme umeme. Kama unavyoona kuna vibatani hapa, yani mpaka kioo chake, vioo vya pembeni vya kuonea pembeni hivi, vya kuonea pembeni na cha huku cha nje. Na maanisha ni vioo hivi, hiki na kile kule, vyote vinasetiwa automatic, ni vya kubonyeza tu. Na menu ya vioo hivi ni iko hapa, menu yake iko hapa kama unavyoona hapa, imeandikwa mirrors. Sasa hapo ndo unaposetia vioo. Ukitaka kuseti kioo cha upande ule kule, labda kwa mfano kioo hiki kama hapo kilipo unaona kama hauoni vizuri nyuma, labda kina unaona juu, unataka uone chini, unakuja hapa, umeona kuna left and right. Kwa hiyo hapo ukitaka kuseti kioo cha left unabonyeza hii kwenye left hapa, unakibonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa, kwa hiyo hichi kimenyu hichi cha mirror, kuseti mirror, kuseti kioo cha kuonea pembeni kama kinavyoonyesha mshale huku pembeni, huku juu na chini. Ukishabonyeza hapa kwenye left, maana yake hii menu ukianza kuibonyeza ita function ikiwa inafanya kazi kwa ajili ya kuseti kioo cha hiki huku cha kushoto. Kwa hiyo hapa kwa mfano mimi nataka labda kioo kiende kishuke chini, labda hapo kipo juu. Kwa hiyo nitabonyeza hapa kwenye left, alafu nitabonyeza hapa chini. Ukibonyeza hapa chini, maana yake kile kioo kitashuka chini. Nikibonyeza hapa juu, kile kioo kitapanda juu. Nikibonyeza hapa, kioo kitaingia kwa ndani kidogo. Nikibonyeza hapa, kioo kitatoka nje kidogo. Kwa hiyo ndio hivyo. Ukitaka kuseti kioo cha kulia huku, maana yake nitabonyeza hapa kwenye right. Kikakaa hivi. Chabonyeza hapa, nikibonyeza hii nani, kita function ikiwa inafanya kazi ya kioo cha upande wangu wa kulia. Kono kama hivi yani. Lakini hapa kuna jinsi ya kuadjust taa za mbele, taa zile za gari, yani taa zile za kuonea mbele, zile taa kubwa. Kwa mfano hapa nataka taa yangu ione kwa chini, una adjust hapa, unazungusha hichi. Umeona kama hivi kuna 1 2 3 mpaka 5. Kwa hiyo hapo una adjust mwanga wa taa. Either uone kwa uiname chini kidogo, au unaona mwanga unapiga juu sana, una adjust hapa 4 3 ngapi? Umeona? Ni hapa. Taa zile za mbele. Kwa kila kitu yani ni masuala ya kubonyeza tu kwenye hii gari. Kila kitu cha kubonyeza bonyeza.
Na leo mimi sitafundisha jinsi ya kuendesha gari kwa sababu nishafundisha sana sana sana, yani sana. Kwa hiyo siwezi kufundisha leo masuala ya kuendesha gari hii, kwa sababu ukitaka kujifunza masuala ya kuendesha automatic, angalia kwenye video ambazo zimeshapita na mambo yatakuwa mazuri. Labda kitu kingine nifundishe matumizi ya vioo. Vioo, kuna kioo cha kuonea nyuma, kuna vioo vya pembeni. Kioo cha pembeni tunakitumia pale tunapokuwa labda tunarudi nyuma. Naangalia pembeni, ubavuni mwa gari yako. Unavyokuwa unarudi nyuma, unaangalia umbali wa kitu kingine cha ubavuni kwa gari yako na gari yako. Kwa hiyo unaangalia umbali, aidha hapo umesogelea usije ukagonga na huku pia. Lakini hapa kioo cha nyuma tunaangalia kitu kilicho nyuma ya gari yetu. Unapokuwa unarudi nyuma lazima utumie kioo cha pembeni cha kushoto na kulia, lakini pia utumie kioo hiki hapa cha kuonea nyuma. Hichi ndicho cha kuonea nyuma, vile ni vya kuonea pembeni. Kwa hiyo lazima uangalie hapo unapokuwa unarudi nyuma, unaangalia kioo chako cha kuonea nyuma ambacho kimesetiwa kipo hapa. Kwa mfano hapa, sogeza kamera tuangalie hapa jinsi kinavyoona nyuma hichi kioo cha hapa. Hichi kioo cha hapa sio, naonaga watu wengine wanajiangalia hapa. Hichi kioo sio kwa ajili ya kujiangalia. Hichi kioo kinategwa, kinaangalia nyuma. Kwa mfano hapa. Hapa tunakuwa tunaona moja kwa moja, tunaona nyuma ya gari yetu ambako ndiko kule. Yeah, kwa hiyo gari unakuwa unaonea nyuma kupitia hapa. Okay. Na vioo vya pembeni kama kawaida shasema kwamba unaonea pembeni pembeni. Kwa hiyo kwenye gari hii, gari haina mambo mengi sana, vibatani batani unaweza kuona hapa havina batani nyingi sana. Unaona dashboard iko flat safi. Na muonekano mzuri, haina shida. Kwa hiyo kwa gari hii nadhani tuishie hapa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka nishare na wewe. Siku moja kuna kielimu kidogo. Siku zote ukiona hapa, sorry, ukiona kwenye hii dashboard, nataka tu nani, muda mwingine unaweza kaendesha gari ya tofauti kwa madereva wale. Wanaendeshaga gari alafu nakuta anaendesha gari hajui tenki lake liko wapi. Tenki unakuta anaenda sheli, umepewa gari mpya. Gari nyingine ambayo haujaizoea. Magari unakuta kuna nyingine tenki la mafuta liko kushoto, gari nyingine tenki la mafuta liko kulia. Kwa hiyo unaweza kujua kwamba gari yako tenki lake liko upande gani bila ya kushuka kwenda kuchungulia. Unaangalia tu hapa kwenye hichi kinani cha, unaweza kujua tenki liko upande gani kwa kuangalia hapa kwenye hichi kinani cha mafuta, kigei cha mafuta. So umeona kama hichi hapa. Hapa hichi kiishara cha sheli kama kimekaa kama kiishara cha sheli. Ukishakiona hichi hapa kuna kimshale kinachoonesha hivi. Kinaonesha hivi. Moja kwa moja hapo unajua kwamba tenki hichi kiishara kimshale cha ambacho kinaelekea hivi, kinaelekea huku. Kinaonesha ishara ya tenki lako liko upande gani. Kwa hiyo hapa inatuonyesha kwenye gari tenki la mafuta liko upande wa kushoto, kwa sababu hapa hichi kialama cha sheli hichi kinaonyesha kipo upande wa kushoto. Kwa hiyo hapo itakuwa inakujulisha kwamba tenki la gari hii liko upande wa kushoto. Okay, nadhani leo tuishie hapa. Karibuni kwenye video zingine. Leo sijakufundisha leo kuendesha gari, ila nimekufundisha tu kuna baadhi ya vitu kwenye gari yako unapoingia unaweza ukavitumia kwenye gari yako. Ila gari Toyota IST. Toyota IST ni gari moja nzuri sana ambayo imependwa na watu wengi. Ni nzuri kama unavyoona, siti zake ziko vizuri. Ukikaa yani kuna nafasi kubwa unapokuwa umekaa. Yeah. Karibuni sana, tuzidi kujifunza zaidi na zaidi.